Kabla ya sisi kujiliwa na Mtume Muhammad, yani ulimwengu ulikuwa umejaa mabasha na mashoga, mamende. Adhabu yao Mwenyezi Mungu alikichukua kile kijiji chao kwa kupitia malaika Jibril, akamwambia ondoka nacho, akapanda nacho juu sana, kisha akakipindua juu chini, kikaanguka na pale pakageuka bahari. Sehemu hiyo mabaharia huwa wanapita mpaka leo na wanahisi ile adhabu bado ipo. Kosa lao lilikuwa ni hilo tu, mamende. Yaani ukija mgeni hivi, la, jichunge. Historia yao inshallah inaweza ikafika tukaelezea. Tumeelewa na eh? Wakati wa Nabii Allah Musa, dhambi yao kubwa ilikuwa uchawi, kurogana rogana hivi, sihiri. Watu wakiroga kipindi hicho hatari. Haya, watu wa Nabii Allah Isa wao walikuwa makosa yao mumtaziji, kulikuwa uchawi kidogo na fitina, watu kufitiniana, ndo mnaita nini ile, yani kumharibia mwenzio, kumpigisha shoti, kumgombanisha mtu na mkewe, mtu na bosi wake, mtu na wazazi wake. Tumeelewa na vitu namna hiyo. Mwenyezi Mungu akawapelekea upepo, akawaangamiza. Ngoma tukaja sisi sasa. Sisi makosa yote tunayo. Sisi makosa yote? Sisi washirikina. Yaani kuna mtu yuko hapa hapa anasikiliza darasa hii ya Qur'ani, lakini mfukoni ana booster. Unajua booster? Phantom. Ana hirizi. Sasa ya nini hiyo? Lakini mtu fatani, hasid, mchawi, liwati, makosa yote yapo.